Katika masuala ya afya ni afueni kwa wagonjwa wa figo ambao wamekuwa wakihangaikia huduma za tiba kwa sababu ya ukosefu wa mitambo ya kutosha katika kaunti ya Trans Nzoia. Hii ni baada ya gavana George Natembeya kupokea mashine na vifaa vingine vya kima cha shilingi milioni 100 kutoka kwa wahisani wa Ujerumani. Kulingana na Natembeya, vifaa hivi vitasaidia wagonjwa katika kaunti ya Trans Nzoia na wengine wa kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa.
Samu kuu kuonyesha ishara ya suluhu kwa wagonjwa wa figo wanaotaabika. Gavana wa Trans Nzoia anashiriki shughuli ya kufungua shehena iliyosheheni mitambo 20 ya kusafisha damu na vifaa vingine. Pamoja na viongozi mbalimbali wa gatuzi hilo la bonde la Ufa, Natembeya anatazamia kuwa mitambo hii itasaidia kuwezesha hospitali ya mafunzo na rufaa ya Wamalwa Kijana kuhudumia si tu wagonjwa wa Trans Nzoia bali pia wagonjwa kutoka kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa.
Vile sisi tumepata pia majirani wetu wamepona ama namna gani? Kwa hivyo ningependa tu kuomba maofisa wetu ambao pia wamekuwa trained ya kwamba pia kutakuwa na further training kuhakikisha kwamba najua technology inaenda ikibadilika ikienda kubadilika, so pia tuta train maofisa wetu hapa ili watu wetu tena wasikuje wakakaa kwa sababu hakuna mashini ya kuosha damu.
Hisani hii ya mashine pamoja na vifaa vingine vya takriban shilingi milioni 100 vimefadhiliwa na wahisani kutoka Ujerumani ili kuimarisha huduma za afya mashinani. Gavana Natembeya amesema hospitali ya kaunti mjini Kitale ilikuwa na vifaa vinne pekee vya kuwasaidia wagonjwa wa figo na ufadhili huo utapiga jeki huduma za tiba.
So kutoka kwa 4 tumeenda 20. So wale watu wetu ambao wamekuwa wanaumia huko nje sasa kwa sasa watapata nafasi ya kupata tiba katika hospitali yetu mpya.
Kulingana na gavana Natembeya, serikali ya kaunti pia imejitahidi kuangazia matatizo yanayowakabili wahudumu wa afya ili kusitisha mgomo unaoendelea. Mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la kaunti Sara Lubano amesema wako katika mazungumzo na wahudumu wa afya kumaliza mgomo huo.
Juzi tukaongea na manurses wetu na bado tunaendelea kuongea. Leo nimewaona wakiwa katika labor office. Nafikiri siku ikiisha suluhu itatoka.
Wagonjwa wanaosaka huduma ya tiba ya figo wamekuwa wakihangaika kwa sababu ya uchache wa mitambo maalum ya kuganga maradhi ya figo kwa muda sasa. Mashine hizi zinatarajiwa kusaidia pakubwa katika kuangazia changamoto hizi.